Star wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania Wema Sepetu hivi karibuni kwa Waislamu ilikuwa ni chungu cha 28 aliweza kuandaa iftar na kuwafuturisha Waislamu wa kule nyumbani kwake Mbweni. Wema Sepetu aliweza kuandaa iftar hiyo kama moja ya sadaka, kama tunavyojua Waislamu wanakuambia ni sadaka, wanataka thawabu za Mwenyezi Mungu, na huu ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa aliweza kuandaa iftar ambayo aliweza kuiandaa kule nyumbani kwake Mbweni, ambapo mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria iftar hiyo na waliweza kujumuika naye majira ya jioni akapata iftar. Tulimuona Hamisa Mobetto akiwepo pale kwenye iftar hiyo, Aunty Ezekiel na wasanii wengine mbalimbali wa kike na pamoja kwa kiume na watoto mbalimbali za kufika mahali pale. Lakini kutokana na iftar hiyo aliyokuwa ameiandaa, aliweza kuongea na waandishi wa habari akatoa yaliyoko moyoni, na kubwa alilozungumzia ni kuhusu watoto wa kike. Alisema kwamba yeye anatambua na anaamini watoto wa kike wanapitia shida mbalimbali, na kikubwa alizungumzia kwamba ni upande wanapoingia kwenye siku zao, yani siku za hedhi. Alisema kwamba watoto hao wanapata shida sana na kuna wengine wanaishi kwenye mazingira magumu ambapo inakuwa ni ngumu, hana fedha ya kununua zile pedi au sanitary pad ambazo wanazitumia wanapokuwa kwenye siku zao. Sasa bana aliweza kusema kwamba kwa alichomjalia Mwenyezi Mungu na nguvu alizozipata atakitumia hicho kidogo aweze kuwasaidia watoto hao. Nasema kwamba ataweza kuwanunulia sanitary pads ili watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu wasiweze kupata shida, kwamba itakuwa ni moja ya kuwasaidia, na anasema kwamba anatamani sana kufanya hivyo kwa sababu watoto hao wanapata shida, wanahangaika sana. Na yeye amesema kama yeye mtoto wa kike anaamini hilo ni jambo kubwa na ni moja ya changamoto inayowasibu watoto wa kike. Lakini sasa bana, wabongo hawakosi maneno. Watu wameenda kwenye iftar wakapata iftar safi jioni, lakini wengi wa bongo wakaanza kumkashifu kwa nguo aliyokuwa ameivaa, kwamba kutokana huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Wema Sepetu aliweza kuvaa vazi ambalo liliweza kuacha baadhi ya maungo ya mwili nje, yani upande wa shingoni. Alikuwa amevaa gauni lake safi linapendeza, lakini Waislamu na watu wengine mbalimbali hawakupendezwa na alichokifanya kwa sababu ni nguo ambayo leo ikionyesha baadhi ya maungo ya mwili. Kama tunavyojua mtoto wa kike anatakiwa kuvaa hijabu ili kuhakikisha yale maungo ya mwili wake yanaenda ndani. Kwa hiyo bana aliweza kuvaa gauni safi, lakini gauni hilo lilikuwa liko wazi baadhi ya sehemu, na waliweza kuweka wazi kwamba kwa alichokifanya sio kitu kizuri. Aliweza kuacha baadhi ya maungo ya mwili kwa nje. Bana ndio hivyo, wabongo hatuishiwi na mambo. Iftari tumepata, lakini na mapungufu tumeyaona, kwa hiyo lazima tuseme. Bana, hii ni Nish TV, endelea kusubscribe na ili kuanza kupata habari hizi bonyeza alama ya kengele.